Kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, amen, nyumbani mwa Bwana.
Kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana, kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana, kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, amen, nyumbani mwa Bwana.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Kuna baraka leo nyumbani mwa Bwana, kuna majibu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, amen, nyumbani mwa Bwana.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana, kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana, kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, amen, nyumbani mwa Bwana.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana.
Wale ambao tunajua leo kuna ushindi,
Kuna kitu leo, kuna kitu leo.
kuna kitu haleluya leo, oh, kitu leo.
Haleluya, haleluya. Kuna uzima leo nyumbani mwa Bwana.
Wale ambao tunajua kuna amani nyumbani mwa Bwana, wale ambao tunajua kuna ushindi, wale ambao tunajua kuna majibu ya maombi yetu, wale ambao tunajua iko furaha nyumbani mwa Bwana.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo, kuna kitu leo. Haleluya leo. Oh, kuna uzima leo,
Oh, nyumbani mwa Bwana kuna kitu leo, nyumbani mwa Bwana kuna kitu
kuna furaha leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Oh, kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana, kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana, kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, amen, nyumbani mwa Bwana.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana.
Wale ambao tunajua uko ushindi nyumbani mwa Bwana leo, wale ambao tunajua iko amani leo, wale ambao tunajua yako majibu ya maombi yetu leo.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana.
Haleluya!
Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana.
Bwana isaidie kumshangilia tena Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya! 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 Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Ni leo sasa,
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo. Hata kama wiki nzima umemaliza ukiwa na maumivu, ukiwa unasikia umekata tamaa, hii ni siku ya furaha kwako, ambayo Bwana ameifanya leo kwa ajili yako, ambayo Bwana ameifanya kwa ajili ya familia yako, ambayo Bwana ameifanya ili aachilie majibu ya maombi yako.
Amen.
Siku ya furaha ni leo, ni leo, sio kesho, ni leo, ni leo.
Yes. Amen.
Haleluya!
Yes, yes, yes.
Amen. Hallelujah. I feel strong anointing. Kuna upako ambao sio wa kawaida. Huwa naambia ibada huwa zinatofautiana kadiri Roho Mtakatifu anavyohitaji kuhudumia watu wake. Kwa kaa mkao wa kula, ukijua leo ni siku ya tofauti. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Unaweza ukachukua nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa ninamuomba Roho Mtakatifu anisaidie ni kitu gani ambacho anahitaji kusema na watoto wake, na akasema na mimi kitu fulani, nikashika kalamu kuandika.
Wakati naandika nikajikuta nimeanza kuandika kitu tofauti kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Baadaye nikamuuliza Roho Mtakatifu, mbona nilikuwa naomba na kuuliza ni nini niseme na watoto wako? Ukanipa title na baadhi ya vitu kaweka ndani ya moyo wangu. Mbona ninachoandika ni tofauti? Ninachokisikia kinatoka naandika ni tofauti. Akaniambia ndicho nataka watoto wangu wasikie leo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu amejua kwamba leo utakuwepo na ameachilia hili somo kwa ajili yako kukusaidia. Neno la Mungu linasema hutuma neno kututoa katika maangamizo. Hutuma neno kututoa katika maangamizo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Kwa linapoachiliwa neno la Mungu, tambua kabisa neno limetumwa kwa ajili yako. Pasipo neno hakuna kinachoweza kufanyika. We can pray, lakini pasipo neno unaweza usifunguliwe moja kwa moja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ninampenda Roho Mtakatifu kwa sababu somo letu Roho Mtakatifu. Vitu wakati nimeshika kalamu na daftari naandika, sababu tayari nilikuwa na kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu nasikia ameweka moyoni, kikabadilika wakati naandika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu, leo tunajifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana engo nyingi na ana vitu vingi sana ambavyo hatuwezi kuviongelea kwa wakati mmoja tukavimaliza. Lakini kuna maeneo ambayo ni ya muhimu sana kama Mkristo kuyajua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kwa wale ambao tumekuwa nao tangu mwanzo, tulikuwa na season ya kujifunza kuhusu viashiria vya Roho Mtakatifu zaidi ya wiki 3 mfululizo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nadhani kuna watu ambao iliwasaidia sana kwa kuweza kuishi na wakijua hapa Roho Mtakatifu anasema na mimi, hapa Roho Mtakatifu ananizuia hiki, ananiambia nifanye hiki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Leo tunajifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu, lakini kwa namna ambayo yeye mwenyewe ametaka tusikie. Amen.
Amen.
Hajalishi mtu hata kama ana gari mpya, gari yake hata kama ni mpya na ni nzuri sana na ni ya thamani, inawezekana ni gari ya milioni 100, 200, 300, 500, lakini kama haina mafuta haiwezi kwenda inakotakiwa kwenda. Amen. Kwa ili gari iweze kutembea inahitaji mafuta. Haijalishi ni ile gari ambayo tunaiona ni ya thamani kubwa, haijalishi ni nzuri kwa macho ya damu na nyama, kama hakuna mafuta hiyo gari haiwezi kwenda. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa dereva yeyote ambaye ni dereva mzuri, hata kama anajua gari yake iko sawa kabisa, ameitoa garage, imetengenezwa kila kitu, engine iko sawa, oil iko sawa, akiwa anatembea ni lazima awe anaangalia mafuta. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? Kwa sababu anajua gari yake hata kama ni nzima kiasi gani inahitaji mafuta ili iweze kwenda inakotakiwa kwenda. Haleluya. Maisha ya Mkristo na Roho Mtakatifu ni sawa na gari na mafuta. Kristo asipokuwa na Roho Mtakatifu, asipoongozwa na Roho Mtakatifu, anaweza kuwa mzuri, anaweza kuwa na elimu, anaweza kuwa na biashara kubwa, anaweza kuwa na mtaji mkubwa, lakini maisha yake yasiende sawa sawa na Mungu anavyotaka yaende. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kama ambavyo gari haiwezi kwenda inakotakiwa kwenda, kama ambavyo gari haiwezi kukusaidia kutoka hapa hata na Kariakoo kama haina mafuta, vivyo vivyo kuna maeneo ambayo kama Mkristo, kama hauna Roho Mtakatifu na anakuongoza, hauwezi kwenda, hauwezi kufika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa unamhitaji Roho Mtakatifu kama ambavyo gari linahitaji nini? Unahitaji kuongozi. Tumeona hapa kwamba dereva mzuri huwa anakuwa na check ule mshale wa mafuta kama unashuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wewe swali la kujiuliza, huo unatathmini mahusiano yako na Roho Mtakatifu kila siku? Unatathmini Uko naye kwenye biashara, uko naye kazini, uko naye nyumbani, au umesahau kama yupo? Bwana Yesu apewe sifa sana. Dereva akisahau kama kunahitajika mafuta kwenye gari yake, akisahau ndo pale unashangaa gari lazima katikati ya barabara. Haleluya. Unashangaa gari lazima katikati ya barabara, shida nini? Mafuta yameisha. Ni nini kilichosababisha? Hakuwa makini kutazama ule mshale. Amen. Na wewe kuna maeneo usipojua kwamba ninamhitaji Roho Mtakatifu aniongoze, tutakuona umeinuka, lakini tutakuona umezima. Tutakuona unaenda, lakini ghafla tutakuona umesimama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na walio wengi wa Kristo wanapenda kujilinganisha na watu wa duniani. Mbona wao hawana Roho Mtakatifu, maisha yao yanaenda? Wao ni wao na wewe ni wewe. Sisi hatuko kama wao. Sisi tuko kama Yesu Kristo. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Yesu Kristo. Lazima tuishi na tuenende sawasawa na Yesu Kristo alivyotuelekeza tuishi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na sometimes fuatilia maisha ya watu ambao wamefanikiwa wakiwa duniani deep. Najua kila nyuma ya mafanikio iko roho. Haleluya. Hakuna mafanikio ambayo nyuma yake hakuna roho. Kila nyuma ya mafanikio iko roho. Mbona wengine wanafanikiwa? Mbona mambo yao yanaenda? Tafakari kwa kina, nyuma ya hayo mafanikio iko roho gani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Na shetani anaweza kumfanikisha mtu ili kumpoteza. Ndio maana neno la Mungu linasema mafanikio ya mpumbavu yatamwangamiza. Kwa lugha rahisi, hata mpumbavu anaweza kafanikiwa. Na ndio maana anatuonya, anasema itatufaidia nini kupata ulimwengu wote na vyote vyomo kisha tukakosa uzima wa milele? Maana yake mtu ambaye maono yake ni kwa ajili ya uzima wa milele hawezi kuishi kama duniani wanavyoishi, hawezi kuenenda kama ulimwengu wanavyoishi. Ataishi sawa sana neno la Mungu linavyotaka aishi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Wewe kama Mkristo unamhitaji Roho Mtakatifu akuongoze. Ili tusikuone unaanza safari unaishia njiani. Tusikuone unafanya vitu vinakufa. Tusikuone unapiga hatua unarudi nyuma. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Warumi 8:26. Warumi, kitabu cha Warumi 8:26. Neno la Mungu linasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikowezwa kutamkwa. Maana yake mwanadamu aliumbwa akiwa na udhaifu ili aweze kumtegemea Roho Mtakatifu. Kama ungeumbwa ukiwa mkamilifu kwa kila kitu, usingekuwa unamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Lakini alikuumba ukiwa na udhaifu ili muhitaji Roho Mtakatifu akusaidie. Maana yake tunaweza kuomba, ndio, you can pray, lakini sio ipasavyo. Unaweza kuifanya biashara, lakini sio ipasavyo. Waimbaji wanaweza kuimba, lakini sio ipasavyo. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, lakini sio ipasavyo. Unaweza kufanya kazi, lakini sio ipasavyo. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo. Neno hapa, the main point ni ipasavyo. Maana yake mwanadamu anaweza kufanya vitu ambavyo anaona anaweza kufanya, lakini ikawa sio ipasavyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa wale ambao mnakumbuka, niwahi kufundisha kwa habari ya kiashiria cha roho ya kiasi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwanadamu anaweza kufanya mambo mengi, lakini kwa sababu ametumia akili yake, vile vitu vyema vikakinaisha watu. Kwa nini? Amekosa Roho Mtakatifu anayemuongoza kwamba it is enough, hiki ulichokifanya ishia hapa, ukiendelea kitakinai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kama sukari, ni nzuri, lakini ikizidi inamkinai mtu. Haleluya.
Kwa unaweza kufanya biashara wewe ndio, lakini hautafanya ipasavyo. Unaweza kuwa mfanyakazi mzuri wakakusifia, lakini sivyo ambavyo Mungu anataka ufanye ipasavyo. Unaweza kuwa unamwimbia Mungu, lakini pasipo Roho wa Bwana ukawa unaimba sivyo ipasavyo. Haleluya. Kwa nini? Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kukamilika, kufanya vitu katika ukamilifu, kufanya vitu katika utakatifu, kufanya vitu ambavyo kila anayeviona anasema vinawashangaza watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kwa sababu Wakristo wengi tumemsahau Roho Mtakatifu kama mtendaji mkuu wa maisha yetu, tunafanya vitu tu. Biblia inasema kwamba sisi ni watu wakuu, sisi ni wafalme. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mfalme ni lazima aendane na taratibu na sheria za nafasi aliyopewa ili aweze kudumu kwenye ile nafasi yake. Sasa Wakristo wengi wako kanisani, hawaishi yale maisha halisi ambao Mungu anayasema. Kwa nini? Wamesahau utendakazi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Wakija kanisani wakasikia mtumishi anasema omba msi Roho Mtakatifu, ndipo anafanya, lakini akiwa nyumbani hakumbuki, akiwa kazini hakumbuki, kama anamhitaji Roho Mtakatifu hakumbuki kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini Roho Mtakatifu ameliachilia hii somo? Kwa sababu Wakristo elimu zimechukua nafasi kuliko Roho Mtakatifu. Uzoefu umechukua nafasi, tumemwacha Roho Mtakatifu. Kwa sababu biashara zinafanyika namna hii, watu wanafanya kwa kufuata mkumbo wa duniani unavyofanyika, wamemweka pembeni Roho Mtakatifu. Kwa sababu kazini, mimi nimesoma, nina elimu, kazi zinafanyika hivi, utendakazi wa Roho Mtakatifu umesahaulika. Kwa sababu ninaweza kusoma neno na nikaelewa, na nimeenda Bible school, I can preach. Kwa hiyo ninaweza kupreach chochote kwa sababu nina vitu vingi kichwani, lakini wamesahau utendakazi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaweza ukawa na vitu vingi. Mimi huwa nasema hivi, nikiwa na ibada sichukulii kawaida, kwa sababu nina vitu vingi nimeandika, lakini nikichukua chochote kinaweza kisifae. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? Roho Mtakatifu anajua mioyo ya watu anaokusudia kuwaleta kwenye ibada. Kama anajua mioyo yao, wewe siku hiyo kahubiri kwa habari ya mafanikio, kumbe wanataka kusikia kwa habari ya maombi. Kuna mtu kiu yake ni maombi, maana yake yule mtu atakuja atakusikiliza, lakini haujafulfill ile kiu. Kwa nini? Umenenda sawa sana uzoefu, sio sawa sana Roho Mtakatifu anavyotaka. Wakati mwingine wengine wanataka kusikia kwa habari ya mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wamepitia kipindi kigumu eneo la uchumi. Alichokuja anachotamani kusikia ni kwa habari ya breakthrough. Lakini wewe kwa sababu una vitu vingi, unakuja na kitu kingine ambacho umezoea, nilikiandika wiki iliyopita, hiki kitanifaa. Kinaweza kuwa kimekufaa wewe na Mungu alikiachilia kwa ajili yako, lakini sio kwa ajili ya wale watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huo ni mfano nimekutolea kwa sababu ni eneo ambalo mimi naliishi. Na wewe unaweza ukafanya kazi vizuri tu kazini kwako, lakini kwa sababu umesahau utenda kazi wa Roho Mtakatifu, ukajikuta unakosea, ukajikuta haupati kibali. Kwani unafanya kazi kubwa na ngumu, lakini haupati kibali, hauendi. Ndio unamwimbia Mungu na sauti nzuri sana, una sauti kama ya mwalimu hapa akianza kuimba, lakini hatuoni ukienda. Why? Kwa sababu umesahau utendakazi wa Roho Mtakatifu, hautaenda. Ni sawa na gari ambalo halina mafuta, litasimama tu. Unaweza ukalilazimisha kuliwasha, labda imebaki kidogo, ukapiga hatua, ukifika mbele linazima, utazima tu. Biashara yako itasimama, kazini kwako kibali kitaisha. Why? Umemwacha Mungu, umeacha utendaji wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Umeona elimu inaweza kusaidia, na bahati mbaya tuko katika dunia ambayo watu wanaamini katika elimu sana kuliko Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu wanaamini katika uzoefu kuliko Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu huwa anaachilia nguvu ya ziada hata pale tulikuwa hatustahili, ili tuonekane tunastahili. Kuna maeneo tu akili yako inafika mwisho. Roho Mtakatifu anaachilia nguvu ya ziada, supernatural power, ambayo haiko kokote, ambayo inaweza kukufanya ufanye vitu kwa ukamilifu. Kila mtu akabaki anajiuliza umefanyaje? Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. 13, neno la Mungu linasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohane na kujua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Hao mitume hawakuwa na elimu, hawakuwa wamesoma, hawakuwa na PhD, inawezekana hata degree hawakuwa nayo, ila sababu walikuwa na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu nasema walipowaona, tarudia, nasema katika mstari wa 13, walipoona ujasiri, kwamba kuna ujasiri ambao mwanadamu hawezi kuwa nao, lakini kuna ujasiri ukiuona kwa mtu unajua hayuko mwenyewe, huyo ni Roho Mtakatifu. Huyo ni Roho Mtakatifu, huyo sio yeye, huyo ni Roho Mtakatifu. Walipoona ujasiri walionao, anasema kwamba na kujua kwamba ni watu wasio na elimu. Waliona ujasiri afu akagundua hawa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa. Maarifa ya nini? Maarifa ya duniani. Wakastaajabu, wakatambua kwamba hey, walikuwa pamoja na Yesu. Kwa nini tunafanya vitu ambavyo havifanyi watu wastaajabu? Kwa nini tunafanya mambo hayafanyi watu wastaajabu wa duniani? Kwa sababu tumesahau utendakazi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Kuna namna ukimwachia nafasi Roho Mtakatifu utafanya vitu watabaki wanastaajabu. Mbona elimu yake haiendani na anachokifanya ofisini? Mbona sauti yake haiendani na namna anavyoimba? Mbona duka lake haliendani na namna anavyouza? Why? Kwa sababu watagundua uko na Roho Mtakatifu, hauko mwenyewe. Kinachotutofautisha na watu wa duniani, kinachotutofautisha sisi ni wao, ni utendakazi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu atakutofautisha pale utakapompa nafasi, utakapomruhusu akusaidie kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako. Watastaajabu. Walizoea kuona ndoa ni mbaya na ni ngumu duniani, ndivyo wanavyosema, lakini kwa sababu sio wewe, sio uzoefu, sio elimu tunazopewa kitchen party, wewe umemruhusu Roho Mtakatifu akusaidie, watagundua ndoa yako ni ya tofauti, afu watajiuliza, mbona huyu sio mzuri, mbona huyu hana uzoefu? Lakini watagundua uko na Yesu, uko na Roho Mtakatifu. Ukitaka kujitofautisha na watu wengine, hebu mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kwenye kila jambo, kwa sababu akikusaidia vile vile vitu vingine ambavyo wengine walikuwa wanafanya, wao utavifanya kwa utofauti na watastaajabu. Kwa sababu wakati ule walikuwepo Mafarisayo, walikuwa wanafundisha, walikuwa na makanisa, lakini Petro na mitume wengine walipotokea walikuwa wanastaajabu namna ambavyo wanamdhihirisha Mungu katika matendo. Kwa nini walikuwa wanastaajabu? Wao hawakwenda kwa ajili ya uzoefu, hawakubeba udini, walimbeba Roho Mtakatifu.
Awasaidie waweze kufanya vitu vya tofauti. Wewe uwe ni mwanafunzi, haijalishi hujawahi kuwa na historia ya kuwa fanya vizuri darasani. Ninapoongea leo nataka ubadilishe mentality yako, ujue kabisa anayeweza kukusaidia kufaulu vizuri ni Roho Mtakatifu. Utakapofanya mitihani ukiwa umemwamini Roho Mtakatifu na umempa nafasi, atakushangaza. Watastaajabu, watajiuliza, huyu mbona alikuwa hafanyi vizuri? Mbona huyu hana historia hiyo? Lakini watajiuliza, mwisho watapata majibu kwamba unaye Mungu, unaye Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Maisha yako bila Roho Mtakatifu utafeli. Tutakuona unaenda, tutakuona unarudi nyuma. Tutakuona unaanza, tutaona unaishia njiani. Ukisahau utendakazi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, umefeli. Umefeli. Kama ambavyo gari haliwezi kuendelea na safari ikiwa na mafuta, hutaendelea. Na ndio maana Wakristo wengi wamestuck sehemu moja muda mrefu. Wamesimama maeneo moja mwaka hadi mwaka, ni yule yule, no changes. Na hivyo tu ni neema ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba huonyeshia mvua walio wema na wabaya. Lakini vile viwango vya extraordinary hawezi kuvifikia pasipo Roho Mtakatifu. Kuwa mtu wa tofauti, hauwezi kuwa mtu wa tofauti hapa duniani kama haujamruhusu Roho Mtakatifu atende kazi kwenye maisha yako. You can't be extraordinary. Ni wale walioacha elimu zao pembeni, walioacha uzoefu, wakamkamata Roho Mtakatifu. Hata kama hivyo vitu vipo, it's extra, anaviona ni extra. Sio Roho Mtakatifu ni extra. Yeye vitu vingine, elimu yake, uzoefu wake, chochote kile anakiona ni extra. Yeye amemkamata Roho Mtakatifu, anatembea naye. Anajua pasipo Roho Mtakatifu hii elimu itadharaulika. Watajiuliza, mbona umesoma unaonekana wa kawaida? Sisi tunaona watu huko mtaani wamesoma, lakini still wako kawaida sana. Why? Wamesahau utendakazi wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu alituumba tumtegemee. Tuliumbwa hapa duniani tumtegemee Roho Mtakatifu. Hatukuumbwa tutegemee elimu, hatukuumbwa tutegemee kazi, hatukuumbwa tutegemee biashara, tutegemee ndoa, tumtegemee mtu wa aina yote. Tumeumbwa hapa duniani tumtegemee Roho Mtakatifu ili aweze kutuongoza katika njia inayopasa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Walipoona matendo wanayoyatenda wakastaajabu sana, wakagundua kwamba walikuwa na Mungu. Watu watagunduaje una Mungu wakati umemwacha Roho Mtakatifu pembeni? Ofisini kwako watajuaje unaye Mungu wakati Roho Mtakatifu umwacha pembeni? Watagunduaje kwamba wewe ni tofauti? Wewe unadhani Mungu anapenda sana tuonekane tuko kawaida sana? Watu wasitamani kuokoka kwa sababu tu wa kawaida. Hatamani. Mungu sio namna hiyo. Anatamani sisi tulio muamini, tuliomkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuwe juu. Ndio maana anasema sisi hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Anatamani tuwe juu. Anatamani aliyeko top awe ni mtu anayemwakilisha kwenye ufalme. Ndio maana ukisoma habari za Danieli unagundua kabisa Mungu hapendi watu ambao wanakaa juu au watu ambao hawamwakilishi. Anatamani watu walioko juu wao wanamwakilisha. Lakini kwa sababu Wakristo asilimia kubwa wamesahau utendakazi wa Mungu, wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yao, wamejikuta wamesimama, wameenda na uzoefu, wameenda na elimu, wameenda na vitu vingi, connection, wameenda na vitu ambavyo haviwezi kusaidia, wamemsahau Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema na kanisa mchana wa leo, rudisha ushirika wako na Roho Mtakatifu kwenye kila kitu. Rudisha ushirika wako na Roho Mtakatifu kwenye kila kitu. Anaumia akiona Wakristo tunakuja kanisani, lakini huko nje tunachokitumia, tunachokitegemea ni akili, tunachokitegemea ni elimu, tunachokitegemea ni pesa. Tumesahau utendakazi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Anataka turudi, anataka kulirudisha kanisa.
Lirudi katika kumtegemea yeye kila maeneo. Sababu kila Mkristo ukimuuliza unamtegemea Roho Mtakatifu na anakuambia ni ndio, lakini kuna maeneo kabisa anasahau kama yuko na Roho Mtakatifu. Ndio maana unaweza kumkuta mtu yuko very stressed. Kwa nini? Anaona kama vile ni yeye anayefanya, sio Roho Mtakatifu anayefanya. Ukimsahau Roho Mtakatifu utaishi kwa stress. Kwa nini? Elimu kuna sehemu na ukomo. Uzoefu wako kuna sehemu utafika utakuwa na ukomo. Lakini ukiwa Roho Mtakatifu anakusaidia hata vile ambavyo wengine wanaona haviwezekani kwako vitawezekana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ninaongea na watu. Roho Mtakatifu anataka tumtambue kama mtendaji mkuu wa maisha yetu ya kila siku. Yohana 14:26. Nitarudia tena, ni mstari ambao tumesoma, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka, atawafundisha yote. Hajaspecify kwamba kuna vitu atatufundisha, kuna maeneo atatufundisha, kuna maeneo hatatufundisha. Amesema atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Kwa Roho Mtakatifu hakuna sehemu ambayo hayuko tayari kukusaidia. Anasema atatufundisha yote. Yote, sio machache. Atakufundisha yote. Yale ambayo ulikuwa unachukulia kawaida, umekuwa ukitumia akili yako, leo tambua unamhitaji Roho Mtakatifu akufundisha, akusaidie hilo eneo. Yote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hachagui ni nini anakufundisha, ni wewe kuwa tayari kutambua kwamba unamhitaji kila eneo la maisha yako ili aweze kukufundisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakristo wengi kwa kusahau utendakazi wa Roho Mtakatifu, kuna vitu vya kushangaza watu wa duniani havifanyiki. Ukisahau utendakazi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, kuna vitu utakuwa unafanya vitu lakini havishangazi, havionekani vya tofauti. Watu kwa kusahau utendakazi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yao, vile vitu ambavyo ni vya kushangaza kama ambavyo tunasoma kwa Mtume Paulo, Petro na Paulo, walishangaza wale Mafarisayo, walishangaza watu waliokuwa wanawazunguka, waliwashangaza. Havitatokea duniani. Kwa yako mambo ya ajabu na ya kushangaza ambayo bado hayajafanyika. Kwa nini? Bado kuna watu ambao tunatumia uzoefu. Kuna vitu vya kushangaza Mungu anataka vifanye kupitia wewe kwenye hiyo ofisi, lakini kwa sababu umeweka mbele elimu, umeweka mbele uzoefu, umeweka mbele vitu ambavyo unavyo, maarifa ambayo unayo ya duniani, umesahau kumweka mbele Roho Mtakatifu na vingine vifate, umejikuta ni wa kawaida. Hakuna namna ambavyo unaweza ukaishangaza dunia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaweza kuishangaza dunia kama ukimruhusu Roho Mtakatifu atende kazi na wewe kila eneo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna namna ukimruhusu Roho Mtakatifu kwenye biashara yako atakushangaza. Hata kushangaza tu wewe, atawashangaza hata watu wanaokuzunguka. Kuna namna ukimruhusu Roho Mtakatifu akuongoze hapo kazini kwako, kuna namna utawashangaza watu, utawashangaza wafanyakazi wenzako. Watakuwa wanaona unafanya vitu ambavyo wao hawawezi kufanya. Watakuwa wanaona akili yako inawaza zaidi ya wao wanavyowaza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kilichompa kibali Danieli ni namna alivyokuwa anamshangaza mfalme. Kilichokuwa kinamfanya amshangaze mfalme ni Roho Mtakatifu aliyekuwa amembeba ndani ya moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio elimu tu, sio maarifa tu aliyokuwa nayo. Roho Mtakatifu aliyokuwa amembeba alikuwa akifanya vitu vinawashangaza. Ukimruhusu Roho Mtakatifu kwenye familia yako, inawezekana umetoka kwenye familia ambao hawadumu kwenye ndoa, hawakai, lakini utashangaza watu. Utaingia kwenye ndoa na utadumu kwenye hiyo ndoa, Na utakuwa na amani kwenye ndoa yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tumruhusu Roho Mtakatifu atusaidie kama kanisa. Usimwache pembeni. Usimwache nyumbani kwenye Biblia, usimwache hapa kanisani unapoondoka leo. Nenda naye kila sehemu. Mtangulize akusaidie. Mpe nafasi akushike mkono ambapo huwezi. Kuna watu ambao mmebeba makusudi makubwa ndani yenu. Kinachofanya mnaogopa ni kwa sababu mmesahau utendakazi wa Mungu, wa Roho wa Bwana kwa maisha yenu. Kwa hiyo unaogopa kwa sababu unahisi ni wewe utaenda kufanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi huwa naambia hakuna mtu alikuwa anaogopa kusimama mbele ya watu kama mimi. Nilikuwa siwezi. Hata darasani kama najua jibu, wote watanyosha mkono, sitanyosha. Lakini nilipomruhusu Roho Mtakatifu anitengeneze, sijawahi kuogopa tena. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa kuna watu mmebeba vitu vikubwa, unaogopa nitaweza. Sio wewe unayeweza, ni Roho Mtakatifu anayeweza ndani yako. Anasema tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mungu anapokuambia kwa bali wewe ni mfanyabiashara mkubwa, huhitaji kuhofu kwamba itakuwaje. Mruhusu Roho Mtakatifu ambaye ni mtendaji mkuu kwa maisha yako atembee na wewe akutengeneze kuwa mfanyabiashara mkubwa. Mungu anapokuambia wewe ni mtumishi, huhitaji kuhofu. Alimwambia Yeremia, nitaweka maneno yangu kwenye kinywa chako. Kuna vitu hautahitaji wewe, ila utamhitaji Roho Mtakatifu ili aweze kukupa nguvu ya kufanya yale ambayo wengine walikuwa wanaona huwezi kufanya, yale ambayo wengine walikuwa wanaona huwezi kabisa kufika huko unakotakiwa kufika. Ukimruhusu Roho Mtakatifu atakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naongea na watu, Roho Mtakatifu anasema na wewe. Mungu akusaidie, akupe kiu na shauku ya kutamani kuongozwa na Roho Mtakatifu kwenye kila jambo. Usimsahau hata katika, yani Roho Mtakatifu katika hata mambo madogo. How you dress, how you talk, anakuongoza na namna unavyoongea. Kuna watu tu kwa kutomruhusu Roho Mtakatifu aongoze na wanavyoongea, wameongea wakapoteza kibali, wamevaa wakapoteza kibali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Usitumie nguvu zako, mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Unajua kutumia nguvu na elimu na nini bila Roho Mtakatifu itakustress sana. Why? Akili yako ina kikomo, ufahamu wako una kikomo, uzoefu wako una kikomo, connections zina kikomo, lakini Roho Mtakatifu hana kikomo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mambo muhimu yanaweza kusaidia kuongeza ushirika wa kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Mambo muhimu yanaweza kusaidia kuongeza ushirika. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kusaidia kuongeza ushirika wa kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Cha kwanza kabisa, mtambue kuwa yupo na wewe, na pasipo yeye kuna vitu hawezi kufanya kwa ukamilifu. Jione hawezi bila yeye. Tambua kuwa yuko na wewe, na pasipo yeye kuna vitu hawezi kufanya kwa ukamilifu. Jione hawezi bila yeye. Unajua mtu yeyote ambaye hujamtambua kwenye maisha yako hawezi kujipendekeza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na Roho Mtakatifu ni wa ustaarabu, ni wa utaratibu, halazimishi mtu, lakini ukimtambua kwamba yupo ndipo anaanza kukusaidia. Kuna watu wengi sio kwamba hatamani kuwasaidia, ila hawamtambui, hajui kama yuko kwenye maisha yao kuwasaidia, wamemsahau kabisa. Nataka kuambia kitu kitakachokusaidia. Be aware kwamba yupo na wewe na hawezi pasipo yeye.
Kwa unapoamka asubuhi, una biashara yako, usifocus tu kwa ajili ya kuposti, usifocus tu kwa ajili ya kuingiza bidhaa. Focus kwa vitu sahihi. Cha kwanza, focus kumuita Roho Mtakatifu akusaidie kabla hujafanya hayo mambo mengine, halafu hayo mengine yafanye. Maana yake kuna roho nyuma ambayo itaenda kuachilia neema ya kile ulichokifanya, kwa sababu umemtanguliza Roho Mtakatifu ili aweze kusaidia. Watu wengi wana focus kwenye wrong things. Yaani focus yao kubwa iko kwenye vitu ambavyo sio sahihi. Ni kweli kwa macho ya damu na nyama ni sahihi, lakini sio sahihi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ataposti biashara yake sana, lakini hana muda wa kumruhusu Roho Mtakatifu amsaidie kupata wale wateja aliwapostia. Hakumbuki kwamba ni kweli anaweza kuposti, lakini kama hakuna roho ambayo inaweza kaenda ndani ya moyo wa mteja ikamsukuma kununua, hata wapata. Unahitaji kujua, be aware kwamba yupo na wewe, na wewe pasipo yeye hauwezi jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukijua hicho kitu, hivi ulishia kuona kabisa kuna sehemu, kuna ofisi fulani unajua kabisa hii ofisi hata nikienda bila mtu fulani sitasaidika. Amen. You are aware. Kwa kila wakati utakuwa unampigia simu, tukutane sehemu fulani, twende na wewe, nisindikize, twende ukanisemee. Bwana Yesu apewe sifa sana. Twende ukanisaidie. Why? Anajua pasipo yule mtu kuna namna ambavyo hawatamwelewa kwenye ile ofisi, lakini akienda na yule mtu ataeleweka. Na wewe ukienda na Roho Mtakatifu kwenye biashara yako, biashara yako itaeleweka. Kazini utaeleweka. Kwenye familia yako utaeleweka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa usimwache nyuma, mtangulize. Mtangulize Roho Mtakatifu kwenye kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usitumie akili, elimu, mwonekano. Kuna watu ambao kwa mwonekano tu, hatusemi kwamba hutaki kukaa smart. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwamba ndo watapata ndoa. Smart uwepo, lakini tambua unaweza kuwa smart bado hakuna mtu anayekutaka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unahitaji nini? Unahitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu au kwenye maisha yako, ndipo utaonekana wa tofauti. Watu watakuwa wakistaajabu umepataje ndoa, lakini utajua sio mimi, ni Roho Mtakatifu aliyenisaidia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu watakuwa wakistaajabu umepataje hiyo kazi, lakini utajua kabisa watakuwa wakikuona, wanakuona sio wewe, ni Mungu unayemtumikia. Ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako ndiye aliyekusaidia. Kwa usisahau, be aware kila wakati kwamba Roho Mtakatifu yuko na wewe. Unajua ukisahau kama kitu ni cha muhimu kwenye maisha yako, hakitakuwa na muhimu. Ukisahau hakutakuwa na muhimu. Lakini kama nakumbuka Roho Mtakatifu, wakati mwingine ni kama mtu, Bwana Yesu apewe sifa sana, anatamani tumtambue, tumtambue. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usipomtambua hawezi kufanya kazi na wewe. Usipotambua kwamba ninamhitaji yuko na mimi, hatafanya kazi. Hawezi kufanya kazi kwa wakati umtambui. Hujui kama yupo kwenye biashara yako, hujui kama yupo kwenye ndoa yako, hujui kama yuko kazini kwako, hujui kama yuko kusaidia kila eneo. Usipomtambua hata kusaidia atanyamaza. Kwa nini? Anataka umtambue kwanza yupo na ujue kwamba yuko tayari na anatamani kukusaidia, ndipo atakapokusaidia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wangapi mnanielewa? Haleluya. Roho Mtakatifu akusaidie. Haleluya. Petro na Yohana katika ile Matendo ya Mitume 4:13 walipomtambua kwamba yupo, ndipo alipojifunua kwao, wakaonekana watofauti. Mtambue. Bwana asifiwe. Mtambue, kumbuka kila wakati yupo. Na kusisitiza hili neno, kumbuka kwamba unamhitaji kwenye ndoa.
Kwenye kazi, kwenye biashara, unapoenda kufanya interview, ndiyo jiandae kimwili, lakini jiandae kiroho zaidi. Ukijua unamhitaji Roho Mtakatifu ndiye akakusaidie. Wangapi ambao wana akili lakini kwa sababu ya kutomruhusu Roho Mtakatifu amewasaidia, wameenda kule wamejibu vitu tofauti na ambavyo walikuwa wanatarajia kujibu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie kwa jina la Yesu. Haleluya. Namba 2, mtengenezee mazingira ya kuendelea kukuongoza. Protect his presence. Mtengenezee mazingira. Roho Mtakatifu tunamtengenezea mazingira ya kuendelea kutuongoza. Kuna mazingira ukiyatengeneza hakuongozi. Ananyamaza, anazima ndani yako. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Bwana Yesu asifiwe. Amba ni utafute mstari. Naona nime Karibu Yesu rohoni mwangu, karibu Yesu rohoni, oh, karibu,
Karibu Yesu
Moyoni mwangu,
mwangu, karibu Yesu
karibu,
moyoni mwangu,
ale karibu,
karibu Yesu
karibu.
moyoni mwangu, karibu Yesu
So you're welcome, O Lord. Karibu Bwana.
moyoni mwangu.
Wathesalonike wa kwanza 5:19 anasema, ni mstari mfupi sana, msimzimishe Roho. Msimzimishe Roho. Kwa lugha rahisi, kuna maisha ukiishi, kuna namna ukienenda unamzimisha Roho Mtakatifu. Unazimisha utendakazi wake ndani yako. Usimzimishe Roho. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huyu Roho Mtakatifu tunayemwongelea ni wa ndani, si wa mwilini, ni rohoni. Kuna maisha ukiishi unamzimisha Roho Mtakatifu. Katika vitu ambavyo unatakiwa kuwa makini ni namna unavyoenenda, ni namna unavyotamka, ili uweze kutunza uwepo wake, ushirika wake na yeye, shirika wako na yeye. Ni lazima kuna maeneo, kuna vitu lazima uache kuishi, kuna mambo lazima uache kuyafanya, kwa sababu kuna vitu ukivifanya vinamzimisha Roho wa Bwana hata kuongoza, kwa sababu amezima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linasema katika Wagalatia 5, Wagalatia 5:19 anasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ni haya: uasherati. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa rohoni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukiishi katika kuishi katika matendo ya mwili ambao ni Biblia imeandika kwamba matendo ya mwili ni dhahiri, ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi. Kuna wale kunywa kidogo, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watendao mambo hayo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu, hawataona uongozi wa Roho Mtakatifu. Uasherati.
Uchafu, ufisadi, uzushi, wivu. Kuna namna ukianza kuonea watu wivu, Roho Mtakatifu anazima ndani yako. Uzinzi ni eneo ambalo linafanya Roho Mtakatifu azime kwa maisha ya Wakristo wengi. Kwa kabla hujafanya tendo lolote, kumbuka uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ulivyo wa muhimu. Alafu fanya tathmini ilivyo gharama. Ilivyo gharama. Gharama ambayo Mungu alitoa kwa ajili yako ili amruhusu Roho Mtakatifu aishi ndani yako, kumtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo. Alafu hicho ulichokuwa unataka kukifanya kiache haraka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uwepo wake ni wa thamani kwenye maisha yako. Kama unaona vitu hivi ni vya thamani, mpoteze. Lakini ukijua uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ni wa thamani, kuna vitu uache kuvifanya kwa sababu utamhuzunisha, utamzimisha. Uongo, uzushi. Unajua kabisa ndani ya moyo wako unachokisema ni uongo, lakini bado unaendelea kukishuhudia kwa uongo. Maana yake unamzimisha Roho wa Bwana ndani yako na hauoni shida. Kuna watu hawaoni shida kumkosea Roho Mtakatifu, lakini wako tayari kupatana na watu mwilini kwa uongo uongo, lakini Roho Mtakatifu anaumia. Wako tayari kuwafurahisha watu. Binti, usimfurahishe mwanaume hafu umkosee Roho Mtakatifu. Akikwambia usipolala na mimi nakuacha, usijali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usijali kuhusu hilo. Mungu ana watu wengi. Kuna watu kwa kutokujali uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yao walifanya vitu tu mradi wawafurahishe watu, na hao watu mbele ya safari waliwaacha. Tunamkumbuka Shadrach, Meshach na Abednego, walikubali kuingia motoni mradi wasimhuzunishe Roho Mtakatifu. Na walipoingia walimkuta Mungu, malaika ametuma, Mungu ametuma malaika wametangulia ndani ya ule moto. Kuna maeneo ambapo ukikubali kumtetea Roho wako Mtakatifu asihuzunike, ukakubali watu wakuone vingine, Roho Mtakatifu Mungu uliyemtetea atainua malaika watasimama na wewe, kila atakaye kuona atakuona wa tofauti. Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa watatu, lakini walipoingia kwenye moto malaika akaingia wanne, watu wakamwamini Mungu anayemtumikia. Kuna maeneo ukikubaliana na vitu vya mwilini unapoteza uwepo wa Roho Mtakatifu, unalitukanisha jina la Mungu, unamfanya Mungu asijulikane. Inawezekana kuna vitu Mungu anainua ili wewe ukatae, usimamie msimamo wa kutomhuzunisha Roho Mtakatifu, lakini pasipo kujua wewe umefanya vitu anyhow. Roho Mtakatifu anao nafasi nyingine anaweza kukusaidia unayelisikia hili neno. Pale ulikuwa umemhuzunisha, unafanya tu pasipo kujali, pasipo kukumbuka kwamba uko kwenye maisha yako. Vijana, sisi ni taifa kubwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu amewekeza vitu vikubwa ndani yetu, lakini uzinzi ndio umemaliza vijana wengi. Haoni shida kumhuzunisha ila ufurahishe mwili wake kwa muda, na bahati mbaya hata ukifurahisha ndani ya muda, baadaye wala hiyo hamu haishi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini unaye Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kutengeneza hata mwili wako ukawa hekalu la Roho Mtakatifu. Binti, mwili wako sio wa kupitwa na kila mwanaume anayekuja kwenye maisha yako. Ni hekalu la Roho Mtakatifu, halitakiwi kuchafuliwa. Inawezekana ulishakosea, lakini unaweza ukatengeneza kuanzia hapa tu unaponisikia leo, unaweza ukatengeneza. Kuna watu ambao mmewategemea wanaume, wanadamu kuliko Mungu. Yaani akikwambia na kuacha, uko tayari kuacha hata kwenda kanisani, uko tayari kumwacha Mungu imradi tu yule mtu asikuache. Ninakwambia Biblia inasema amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Ukimwacha Mungu na yeye anakuacha. Ukiona wanaume wana priority kwa maisha yako, atakuacha na watakuchezea sana, watakuacha. Mwache Mungu akutafutie aliye sahihi. Naongea na mabinti.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Usiwe stressed. Jumapili iliyopita usitake kumtangulia Mungu kabla hajakutangulia. Unaitaka ndoa kabla Mungu hajakupa. Usilazimishe ndoa. Mruhusu Roho Mtakatifu. Haijalishi una umri kiasi gani, si una miaka 30. Hakuna sehemu kwenye Biblia imeandika deadline ya kuolewa ni miaka 30. Hakuna. Tulia, usimhuzunishe Roho Mtakatifu kwa kutaka vitu ambavyo havitakusaidia kwenye maisha yako. Tulia. Wanaume tu wamesema usharuka, usharuka. Tulia, wewe ni Mkristo, mwakilishe Mungu. Ajulikane kupitia maisha yako na Mungu atakupa aliye mwema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Oh, haleluya. Yupo Boazi kwa ajili yako. Yuko Boazi kwa ajili yako. Acha kuhangaika, atamuinua. Naongea na watu. Amen. Kijana, unajua wakati mwingine tukisema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, vijana wa kiume wanasahau kama miili yao ni hekalu la Roho Mtakatifu au ni shida. Yaani kutembea na kila mwanamke. Hebu acha hiyo tabia. Amua kuacha. Tangu ufanye uzinzi haujawahi kufanikiwa, haujawahi kuongeza chochote, hata hiyo hamu ulionayo haijawahi kuisha. Tulia, mruhusu Roho Mtakatifu, acha kumhuzunisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Na anaweza kukusaidia ni Roho Mtakatifu. Ukimtambua kama msaidizi wako atakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wewe mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio la shetani, sio la kila mwanaume, la mwanamke, sio la kila mwanamke. Tulia, Mungu akusaidie, akupe mke mwema. Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, naye atapata kibali mbele za Bwana. Kuna mtu akija kwenye maisha yako, ukimruhusu, maisha yako yanaharibika. Lakini kuna mke Mungu akimleta, Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, naye atapata kibali. Maana yake kibali kitaambatana na wewe ukiwa na huyo mtu ambaye Mungu amekusudia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Vijana wa kiume mshangilie Bwana Yesu hata kwa makofi na miruzi. Mshangilie Bwana Yesu. Watoto wa kike mshangilie Bwana Yesu. Roho Mtakatifu amesema na ninyi. Mnaogopa? Mungu ana mwanzo mpya, hata kama ulishawahi kuharibu, Mungu anaweza akakupa nafasi nyingine. Haleluya. Wagalatia 5 hiyo hiyo kuanzia mstari wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Maana yake ukitaka kuongozwa na Roho Mtakatifu usimhuzunishe, kuwa na upendo, furaha, amani, uvumilivu. Kuna watu hawana uvumilivu jamani, yani anataka kila kitu kwa haraka. Anataka kila kitu kifanyike tata tata. Yaani kikichelewa ameshahama kwa Mungu. Anaamua kufanya chochote kwa sababu anaona kabisa kila kimechelewa. Uvumilivu ni tunda la Roho. Mtu ambaye anaweza kutomhuzunisha Roho Mtakatifu lazima awe mvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utu wema, fadhili, uaminifu. Kuna watu ambao Mungu amewaamini, ameweka kwenye ofisi, mmeajiriwa hapo lakini hamna uaminifu. Uaminifu ni tunda la Roho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usimhuzunishe Roho Mtakatifu kwa kumwaibisha, unaibaiba na huko kanisani. Haleluya. Wakristo lazima tuwe tofauti. Na ndio maana hata tangu uanze kuiba hizo hela hazijawahi kubadilisha maisha yako. Lakini ukilizika na kile ambacho Mungu amekubariki atakuinua zaidi. Kuna watu mshahara hautoshi, kwa hiyo hela unaoiba ndio itakutosha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mbona maisha hayajawahi kubadilika tangu uanze kuiba ofisini? Hayajawahi kubadilika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini ukimruhusu Roho Mtakatifu, huo huo mshahara Mungu atakusaidia, atakuinua, atakupandisha viwango baada ya viwango. Haleluya. Naongea na watu. Usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Anasema hivi, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Kuna roho ya kiasi ni ya muhimu sana. Kuna vitu ukifanya unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kuongea ongea sana. Kuna watu mnaongea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukiongea sana unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kuna maeneo ambayo unatakiwa ujifunze kumruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Usiongee ukawakasirisha watu, ukawaudhi watu, ukapoteza kibali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho ya kiasi ni ya muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo. Amen. Kwa ili uweze kutembea na Roho Mtakatifu akuongoze, hakikisha ndani yako una upendo, acha chuki. Kuna Watu ambao mko kanisani lakini mna chuki na watu, mnatamani kusikia taarifa zao mbaya ili mseme nilijua tu hawezi kutoboa, ndoa zenyewe za siri, nilijua tu. Maana yake hauna upendo, hamwazii mwingine mema, unamwazia mabaya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu akusaidie uwe na tunda la upendo, furaha. Kuna watu ambao mioyo yao, ukiona moyo hauna furaha wala amani, tambua Roho Mtakatifu hayupo. Unahitaji hayuko na wewe, unahitaji kuomba akusaidie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote. Maana yake furaha inapoondoka ni ishara ambayo sio nzuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amani inapoondoka sio ishara nzuri, kwa sababu Mungu ni Mungu wa amani. Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu wa amani. Amani inapoondoka hauna amani. Kila ukiona sijui kwa habari ya amani imetoweka. Omba Mungu akupe amani. Roho Mtakatifu akupe amani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amani ikiwepo, Mungu anakuwepo. Amani ikiwepo, Roho Mtakatifu yupo. Furaha ikiwepo, Roho Mtakatifu yupo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haijalishi unapitia mazingira gani, usikubali adui aibe furaha yako, kwa sababu akiiba furaha yako unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Maana yake kama Biblia inasema yako majira ya kulia, yako majira ya kucheka, yako majira ya kupanda, yako majira ya kushuka. Unapoona uko katika majira ambayo sio mazuri, usianze kuipoteza furaha. Furahi kwa sababu ni kweli biashara haiendi vizuri, lakini bado unaye Mungu, unaye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana, ambaye hata vikipotea anaweza kuvirejesha. Lakini kuwa makini unapoona umepoteza mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Roho Mtakatifu akusaidie kwa jina la Yesu. Haleluya. Na jambo la pili, usimwekee mipaka ya namna ya kuongea na wewe. Roho Mtakatifu anazo nyenzo mbalimbali anazotumia kuongea na sisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na nyenzo kuu huwa ni neno, lakini sio kwamba ni formula. Hanaga formula. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu ambao yani mmemwekea mipaka ya namna ya kuwaongoza. Nisipoota ndoto, ana yuko stress asipoota ndoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Asipoona maono yuko stress. Roho Mtakatifu ana nyenzo nyingi. Takiwi kumwekea mipaka kwamba anaongea kwa staili, anaongea kwa staili. Kuna wakati ataongea kwa sauti yako ya ndani kupitia mawazo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukiwa na utulivu ndani yako utajua huyu ni Roho Mtakatifu. Kuna wakati atatumia ndoto, kuna wakati atatumia maono ya wazi, kuna wakati atatumia neno kama hivi. Inawezekana kuna mtu ambaye Roho Mtakatifu anaongea naye sahihi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna wakati ukiwa unasoma neno peke yako ataongea na wewe. Kuna wakati ukiwa unaomba ataongea na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa usimwekee mipaka, anazo namna tofauti tofauti za kuongea na wewe. Kuna watu waishamwekea mipaka. Usimwekee mipaka Roho wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Anasema katika Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 4 anasema hivi: basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Tena pana tofauti za huduma, Bwana ni yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yule yule azitendaye kazi zote katika wote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake kama kuna tofauti za karama, kuna tofauti mbalimbali Roho Mtakatifu anazotumia kuongea na sisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tena pana tofauti za huduma, kama ambavyo kuna mitume, kuna walimu, kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna manabii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu pia anazo nyenzo tofauti tofauti anazotumia kuongea na sisi. Haleluya. Maana yake ukimwekea mipaka, kuna maeneo ataongea na wewe hautaelewa utendaji kazi wake. Hautamwelewa kama anasema na wewe, kwa sababu ulizoea anaongea kwa staili fulani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini chanzo kikuu cha kila kitu anachokitumia huwa ni neno la Mungu. Amen. Kwa mfano anaweza akakunyima amani. Kwa sababu tumezoea kwamba Biblia inasema Mungu sio Mungu wa amani, ukasema Mungu ameniacha.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini ni ishara anatumia, ni nyenzo ameitumia kuongea na wewe kwamba mwanangu, hicho kitu unachoenda kufanya sio sahihi. Huyo mtu unayeambatana naye sio sahihi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Biblia, kwa mtu ambaye anafahamu atajua okay, Mungu palipo na roho pana amani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake hapa hayupo, niachane nacho hiki kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kama ulimzoea kwamba anaongea kwa amani, nimevamiwa, utaanza kupata shida. Haleluya. Lakini anazo nyenzo mbalimbali. Kwa wale ambao hawamkuwepo, kuna somo ambalo tulijifunza almost 3 weeks. Yaani ni kwa majuma matatu, manne, tulijifunza kwa majuma manne kwa habari ya namna viashiria Roho Mtakatifu anavyotumia viashiria kutuongoza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Liko YouTube, unaweza kupata nafasi ya kulisikiliza. Itakusaidia sana. Haleluya. Kwa kuna nyenzo mbalimbali anatumia ili uweze kutembea na kuongozwa naye. Usiseme anaongeaga kwa ndoto tu. Ukisikia sauti ndani ndani yako, muulize zaidi. Akiwa ni yeye utajua, maana walio wake wanajua sauti yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama wewe ni mwana wa Mungu utajua ni huyu ni Roho Mtakatifu anasema, hii sio akili yangu wala huyu sio shetani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana Roho Mtakatifu ameanza kutufundisha somo la utulivu Jumapili. Wangapi walikuwepo? Sisi tulikuwepo karibu wengi. Tulijifunza kwa habari ya utulivu. Tumehamia kwa habari ya Roho Mtakatifu. Ili uweze kumsikia lazima uwe na utulivu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hebu nisaidie kumshangilia huyu Yesu. Jambo lingine, amini kuwa yuko nawe. Imani, yani amini kuwa yuko na wewe. Ibrania 11:6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani hautaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika. Kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwa. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kweli Roho Mtakatifu haonekani, lakini unatakiwa kuamini kwamba yuko na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu hawana imani hiyo. Yaani haamini kama Roho Mtakatifu yuko na wewe. Lakini imani ndiyo chanzo kikuu cha kukusaidia kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lazima uamini kwamba Roho Mtakatifu yuko na wewe. Kuna watu wanaamini mapepo yanawazunguka sana. Kuna watu wanaamini wachawi wanawatafuta sana. Lakini wamesahau kama Roho Mtakatifu yuko nao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wamesahau kama Roho Mtakatifu yuko pia pamoja nao. Haleluya. Ukisoma habari ya Elisha, Elisha alipokuwa amezungukwa na jeshi kubwa linatafuta kumuua, macho yake ndani yalikuwa yamefunguka. Alikuwa anajua kwamba kuna watu wa ziada, Mungu ametuma malaika wanamzunguka. Yule kijakazi wake alivyoanza kulia akasema, Bwana, ninakuomba mfungue macho. Alipofunguliwa macho akaona mlima wote umezungukwa na majeshi mengi sana kuliko hata wale waliokuwa wanawaona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake imani ndiyo itamfanya Roho Mtakatifu atende kazi kwenye maisha yako. Usipoamini kwamba yupo, hataonekana. Unachokiamini ndicho kinachokuwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukiamini kwamba atakusaidia kwenye biashara yako, utasaidika. Ukiwa unaenda kufanya interview ukaamini anaenda kunisaidia tena pasipo wasiwasi, ukijua kwamba yuko na wewe, atakusaidia na utafanya interview pasipo hofu na utapita na utafanikiwa kuipata hiyo kazi. Lakini kama tukimwongelea Roho Mtakatifu usiwe na imani kwamba yupo na wewe, bado hautaona utendaji kazi wake kwenye maisha yako. Kuamini Roho Mtakatifu, imani ni kuona yale ambayo hayaonekani katika damu. Na sisi tunaamini kwamba Roho wa Bwana yupo, yuko na wewe. Kama Roho wa Bwana asingekuwepo hapa kanisani, kuna vitu tusingekuona vinatendeka. Mimi apostle siwezi kuvifanya, siwezi kuangusha mtu, siwezi kuponya mtu, siwezi kumfanya mtu aliye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini Roho Mtakatifu kwa sababu yupo na hatumuoni, lakini kuna vitu ambavyo tukianza kuomba vinafanyika, tukianza kunena vinafanyika, nikisimama naongea neno hivi vinafanyika. Sio mimi, ni Roho Mtakatifu kwa sababu yupo. Si haonekani, lakini tunamwamini yupo. Haleluya.
Haonekani, lakini tunaamini yupo mahali hapa. Yuko na sisi. Yuko kwenye ibada ya leo. Yuko kutusaidia leo. Yuko. Hayuko mbali na sisi. Mwamini unapoenda kumtumikia Mungu popote pale, amini yuko na wewe. Usibebe udhaifu, mbebe yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unapoamua kuwa mfanyabiashara, kwenye biashara yako mbebe yeye. Kazini kwako mbebe yeye. Kwenye ndoa yako mbebe yeye. Wewe beba imani kwamba yuko na mimi, atanisaidia. Ni nini, ni kitu gani sasa nifanye ili ndoa yangu isiangamie? Ni kitu gani? Ni namna gani nijishushe? Ni namna gani niongee ninapokosea? Ni namna gani niongee nisimkwaze mwenzangu? Ni namna gani naweza kumjua mwenzangu ili niishi tusikwazane sana? Lakini ukitumia uzoefu, utaangalia aina ya wanaume na aina ya wanawake unaoona huko nje, utaanza kuishi sasa na vile. Najua wanaotufundisha kwa habari ya ndoa ni wengi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wanatufundisha according to their experience. Lakini yuko Roho Mtakatifu ambaye atumii experience ya watu, atakufundisha kitu cha kwako kulingana na mtu uliye naye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haina maana tusijifunze, lakini haina maana tunapojifunza tukabeba yale mafundisho tukamsahau Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Wangapi wananielewa? Hivi ni baadhi ya kanuni zinaweza kukusaidia kutunza moto wa Roho Mtakatifu. Tumeona kwamba anaweza kazima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kuna vitu vinaweza vikakusaidia kutunza moto wa Roho Mtakatifu. Katika vitu ambavyo nimekuambia, make sure unatunza uwepo wake. Protect his presence kwenye maisha yako. Yaani kila unapopiga hatua katika vitu ambavyo unatakiwa kuogopa ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Cha kwanza kabisa, meditation, kutafakari utendaji kazi wake na umuhimu wake kwenye maisha yako. Kutafakari utendaji kazi wake na umuhimu wake kwenye maisha yako. Yoshua 1:8. Kitabu cha Yoshua 1:8. Anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani kwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, ndipo utakapostawi sana. Kutafakari utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kuna kusaidia kutenda anachosema Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema hivi, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno. Ameanza, bali tafakari maneno yake mchana na usiku. Tafakari utendaji wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako mchana na usiku, upate kuangalia kutenda. Maana yake kutafakari kwako ndiko kutakufanya uweze kutenda sawa sawa na maneno yote na maagizo anayokuagiza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndipo utakapofanikisha njia yako, ndipo utakapoifanikisha biashara yako. Tangu asubuhi mpaka jioni, watu wengi tunatafakari vitu vya mwilini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunasahau kutafakari utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ya maisha yako. Wakati mwingine ukiwa bado mchanga, tembea na hii kanuni, nisaidie sana. Ndani yako hausemi kitu, lakini unamwambia Roho Mtakatifu tawala, tawala. Uko kwenye daladala unamwambia Roho Mtakatifu tawala. Maana yake unatambua uwepo wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uwe na sauti ambayo inalia ndani yako kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tawala, tawala, tawala. Ni ndani, hautamki, lakini kuna sauti ndani inatamka, Roho Mtakatifu nisaidie, nisaidie. Ndio umebanwa kazini, lakini ndani yako iweko hiyo sauti ambayo ni neno ambalo halifutiki ndani yako. Roho Mtakatifu. Maana yake Kutafakari ni ile hali ya kufika kupata ufahamu juu ya jambo, alafu unalirudia rudia ndani yako, unapata muda wa kulirudia rudia ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana utakapokuwa unasema Roho Mtakatifu tawala, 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 Roho Mtakatifu nisaidie, ni ndani ya moyo wako. Unafanya vitu vingine, unawaitikia watu, unafua. I say utapata vitu ambavyo haujawahi kufikiria kupata. Utapata idea ambazo haujawahi kufikiria kupata. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hiki kitu nilikuwa ninakiishi na bado naendelea kukiishi. Niko kwenye daladala, nilikuwa ninaongea. Yaani nakuja kufika ninakoenda, Roho Mtakatifu amenifundisha vitu vingi ambavyo hata kuandika siwezi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amenipa masomo ya kufundisha watu. Kwa wale ambao mnajua tangu si mwaka gani, kila siku kuna somo linatumwa. Haijawahi kupita. Kama iliwahi kupita ni siku chache, labda kuna emergency zimetokea. Lakini kwa miaka zaidi ya 4 kila siku naandika kitu. Sio kazi nyepesi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio kitu rahisi. Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha vitu, niko kwenye daladala, niko kwenye pikipiki, niko sehemu, ni ndani yangu nilikuwa kila wakati tawala, tawala, sema na mimi, sema na mimi, sema na mimi, sitamki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna wakati ukiruhusu utendaji kazi wake, hata ukiwa unasafiri utatamani gari lisimame, uende pembeni uanze kunena kwa lugha. Unasikia uwepo wake ni wa ajabu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna wakati nilikuwa nasafiri kwenda Iringa, yaani nilikuwa natamani sana, yani kama watu wangezibwa masikio, yani nasikia ndani yangu uwepo wa Mungu, yani kuna kitu kimechemka. Kwa nini? Ndani yangu nilitembea njia nzima ninaomba, ninatamka kwa habari ya Roho Mtakatifu. Yaani kile kitendo cha kufika kwenye ile nyumba niliyoko nenda, nilijizuia, nilijikuta tu naanza kunena, naanza kunena kwa muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Yaani kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza, na kupitia hiyo hali Roho Mtakatifu amekuwa akinifundisha vitu vingi hata kwenye biashara. Sio kiroho tu, hata kwenye biashara. Ukiingia ukiwa umetulia, anakuletea idea. Fanya hivi, pita hapa, nenda pale, tumia njia hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Why? Nimemruhusu. Na wewe mruhusu akusaidie. Kuna namna una struggle, yani unaangalizia kila kitu kwa watu. Wakati una Roho Mtakatifu anaweza kufundisha hata vitu vipya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anaweza kufundisha vitu vipya. Hajaishiwa, gala lake haliishiwi. Usije ukasema sasa itafanyikaje. Gala lake haliishiwi. Ninakuambia by experience, kwa sababu nimeona kuna vitu Mungu amekuwa akinifundisha ambavyo hata sijaona watu wengine wakiapply. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mpe nafasi, haishiwi. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, jifunze kumeditate kwa habari ya Roho Mtakatifu. Ataachilia namna ya kufanya biashara, ataachilia njia za wewe kuwa mfanyabiashara mkubwa, ataziachilia. Ndio unasoma vitabu, ndio unaangalia waliokutangulia, lakini usimsahau Roho Mtakatifu. Kuna vitu akidumbukiza ndani yako kinaweza kuwa kidogo, kikifanya kikazaa matokeo kuliko wale wengine ambao unawaona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Naongea na watu. Mungu akusaidie sana. Uwe ni mwimbaji. Omba Roho Mtakatifu akuwekee kitu cha tofauti. Kuna vitu Roho Mtakatifu akiachilia hapa ndani yako. Waimbaji, leo tunaweza tukawasikia mmevuma hii Tanzania nzima na nchi za nje. Klipu zenu zinatembea. Tuje kuona watu kitu kidogo alichokifanya kimetembea dunia nzima, kinatafutwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ni lazima mruhusu Roho Mtakatifu. Kuna namna ukiimba kila mmoja ataona unaimba tofauti. Why? Sio wewe, there is extra thing. Kuna roho ya tofauti ambayo iko ndani yako inayokusaidia kuimba kwa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninaongea na waimbaji. Haleluya. Kuimba tu kuwa na sauti nzuri hakuwezi kusaidia. Ndio maana watu wana sauti nzuri lakini wakiimba ni kama uwepo wa Mungu unapotea. Haleluya. Why?
Wamesahau utendakazi wa Roho Mtakatifu kwenye huduma aliyowapa. Mtumishi wa Mungu tukimwangalia Boaz Duncan, ukimwangalia sio kwamba ana sauti nzuri sana, Bwana Yesu apewe sifa sana, lakini amebeba upako. Hajamwacha Roho Mtakatifu nyuma. Akianza kuworship hapa, anajiachia na Roho Mtakatifu anamtumia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kuna level ambazo ili uende kwenye kusudi unamruhusu Roho Mtakatifu akutumie, sio wewe unayejitumia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu atusaidie wote kama kanisa kuweza kutembea katika utendaji kazi wake. Haleluya. Tafakari kila wakati. Weka neno ndani yako unapotembea, unapoamka, unapokuwa kazini, liwepo neno linalonena ndani yako kwa habari ya Roho Mtakatifu. Unaendelea kutafakari uwepo wake, atakusaidia, hautateseka, hautahangaika. Amen. Haleluya. Amen. Na jambo lingine pia, maombi ni platform inayochochea moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Luka 9:29. Luka 9 mstari wa 29. Ikawa katika kusali kwake sura yake ikageuka. Tunapoomba kuna vitu vinageuka, kuna vitu vinafanyika. Maombi sio sehemu tu ya kwenda kuchukua vitu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maombi ni sehemu ambayo pia tunapoomba kuna vitu vinafanyika, sura yake ikageuka. Unapoomba kuna namna ataongea na wewe. Hii ni real kabisa. Na mara nyingi mimi nikiwa nataka kuja kwenye ibada, nikitaka somo ambalo najua Mungu anataka aguse watoto wake, huwa ninaingia kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa sana. The more I pray in tongue, the more naanza kusikia vitu vinaachiliwa kwenye ufahamu wangu. Maana yake maombi ni sehemu ambayo Mungu ataongea na wewe pia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huyu sura yake ilibadilika. Biashara yako itabadilika ukiwa ni mwombaji anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Kazi yako itabadilika ikiwa wewe ni mwombaji unayeongozwa na Roho Mtakatifu. Ndoa yako itabadilika ikiwa wewe ni mwombaji unaiombea ndoa yako na unaongozwa na Roho Mtakatifu. Maisha yako yatabadilika ikiwa unaomba kwa ajili ya maisha yako na unaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna vitu ukiomba Mungu anaachilia. Roho Mtakatifu anaviachilia ndani yako. Fanya hiki, fanya hiki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mara nyingi huwa nikija hapa, nikipewa msukumo wa kuja kuombea madhabahuni, unajua kuna kitu Mungu anataka kuachilia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mfano yale maombi ya operation simamisha, niliambiwa nisikia msukumo wa kuja kuomba kanisani, nikaja nikaomba. Wakati naomba Roho Mtakatifu akawa ananipa, natakiwa kuanza maombi ya asubuhi na yatakuwa operation simamisha kinachosimamisha siku yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na amefanyika baraka kwa watu wengi sana. Haleluya. Ni vitu vingi personal, nikiwa naomba Roho Mtakatifu akisema na mimi, akinielekeza. Niambia kuna wakati nilikuwa naomba akanielekeza kwenda kutoa sadaka nadhani Chato. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwenda kujenga kanisa. Nikatoka hapa nikaenda nikapeleka sadaka ya kujenga kanisa. Baada ya hapo Mungu alinishangaza. Kwa kuna maelekezo ya Roho Mtakatifu hautayapata sehemu nyingine isipokuwa kwenye maombi. Haina maana ni sehemu tu anayoitumia, lakini ukiwa mwombaji kuna maelekezo utayapata kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukiamua ukaona kuna wakati huna majibu ya nini ufanye. Kuna majibu wakati huna majibu ya namna utoke kwenye hayo majira. Unahitaji kwenda kumimina moyo wako mbele za Mungu. Utatoka na majibu nini ufanye. Nani umfuate akusaidie. Ndio maana niwaambie, kabla hujamfuata mtu, mwenda kwa Mungu, atakusaidia. Ni mtu gani sahihi anaweza akakushika mkono. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kitu gani unaweza ukafanya? Wanafunzi mkijifunza kuomba kwa muda mrefu kabla mjaingia kwenye maombi, kwenye mitihani, atawapa majibu ya maswali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utashangaa kuna swali linapita ndani yako na jibu lake.
Unaingia kwenye mtihani. Nimeshatokea mara nyingi kwa watu ambao nimeona wakimshuhudia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unashangaa anapewa maswali, lakini kwa sababu umesahau utendakazi, yani elimu, kusoma sana ni vizuri kwa sababu Mungu anatamani tu anabidii katika mambo yote tunayafanya, lakini usisahau utendakazi wake, utendaji kazi wake kwa maisha yako. Kwa unapofika kwa habari ya mtihani, weka pembeni vyote ulivyovisoma, mwambie Roho Mtakatifu, nimekuja, najua siwezi pasipo wewe, nisaidie. Omba kwa kina, umimine moyo wako. Kuna vitu Roho Mtakatifu atakusaidia kuingia kwenye mtihani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna wanachuo ambao unakuta wanaonewa na malecture lakini wewe ukimruhusu Roho Mtakatifu, lecture atafika kwenye jina lako, atastaki, hataweza kukuonea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hataweza. Kwa nini? Kuna nguvu ya ziada iliyoko ndani ya ile karatasi uliyoandika wewe. Utajikuta tu huyu nikimwonea ese, yani ile roho ya huruma inamwingia. Nini? Kwa sababu Mungu ni roho, Roho Mtakatifu ni roho. Anaingia ndani ya roho ya mtu kusema na mtu. Kwa kuna maeneo huwezi kujitetea, ila Roho Mtakatifu anaweza akakutetea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu atusaidie wote kama kanisa, turudishe utendaji kazi wake kwenye maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Mungu akusaidia akupe neema ya kuomba. Yani chanzo kikubwa, maombi yanaweza kukusaidia sana kuwa na utulivu ndani yako wa kumsikia Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa kuna maeneo ambayo wewe hutaenda, lakini Roho Mtakatifu ataenda kwa ajili yako. Kuna wakati utaposti biashara, lakini kwa sababu umemtanguliza Roho Mtakatifu, ataenda ndani ya mioyo ya watu. Biashara ni nyingi, lakini yule mtu atajisikia kununua kwako. Yule mtu atasikia kukupa tena wewe. Hatasikia kuwapa tena kwa sababu yuko aliyeingia ndani yake anayemsukuma. Roho Mtakatifu anaweza kusukuma wateja kuja kwako. Roho Mtakatifu anaweza kusukuma watu sahihi kuja kwako. Roho Mtakatifu anaweza kuinua mtu. Ulikuwa unaomba kwa habari ya kazi na umemweka Roho Mtakatifu mbele, unashangaa kuna mtu anakupigia simu, mimi nataka kuhama nchi, nilikuwa natamani natafuta mtu anaweza kakaimu hii nafasi, ninaomba uje. Akakupa kile ambacho hata ulikuwa haustahili. Roho Mtakatifu ni wa tofauti. Akiamua kufanya kazi kwenye maisha yako, ikimpa nafasi, hafanyi katika hali ya kawaida, anafanya katika utofauti ambao kila atakaye kuona atastaajabu. Ndio maana anasema nitairejesha mateke ya Sayuni, nao watakuwa kama wakiota ndoto. Kuna vitu ambavyo vimepotea kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu ukimpa nafasi atavirejesha, na watu waliokuwa wanafikiria kwamba haitawezekana watakuwa kama wakiota ndoto. Watakuwa wanashangaa imefanyikaje, lakini kumbe yuko tunayemtumikia, yuko tuliyemwamini, yuko tuliyemtanguliza, sio sisi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea na watu. Natamani Roho Mtakatifu leo akusaidie. Kuna namna ambavyo kuna tabia pia zimekushinda. Zimekushinda kwa sababu umetumia nguvu zako. Kila wakati ni kweli unakeleka na hiyo tabia fulani, lakini kila wakati umejaribu kuacha umeshindwa. Leo mpe nafasi Roho Mtakatifu akusaidie. Aiondoe hiyo tabia. Ana uwezo. Aiondoe hiyo roho ya hasira. Ana uwezo. Aiondoe hiyo roho ya kukata tamaa. Umekuwa ni mtu wa kukata tamaa. Anao uwezo. Usipambane. Aondoe roho ya ulevi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tulimsikia Yuda alikuwa anatoa ushuhuda siku ile. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwamba baada ya kuja kwenye madhabahu alikuwa anakunywa pombe. Kaka Yuda. Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kitendo cha kutoka hapa akaenda nyumbani, alijaribu bia moja, kilichomtokea aliumwa wiki nzima na mpaka leo hajarudia. Au umesharudia? Haleluya. Lakini hiyo roho ilikuwa ishashindikana. Roho Mtakatifu ndiye aliyemsaidia. Kuna vitu huwezi kujisaidia, Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Na hasa hasa ukikaa sehemu sahihi ambapo uwepo wake una flow, na uko sehemu sahihi leo, Roho Mtakatifu anataka kukusaidia. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Bwana,